Taasisi ya Kijiji cha Matumaini imebuniwa na shirika la masista waabuduo damu ya Yesu. Ujenzi wake ulianza mwaka 2001 na kufunguliwa rasmi tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2002. Tangu kijiji kianzishwe mwaka 2002 hadi leo hii mambo yanazidi kuwa makubwa zaidi. Mafanikio. Tulipoanza tulikuwa na watoto watatu tu, familia moja na nyumba moja, ile ambayo tulizawadiwa na Baba Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili. Sasa hivi watoto waliopo ni 145, 62 wakiwa ni wavulana na 83 wasichana kutoka Tanzania nzima, na wanaishi kwenye nyumba 13 kwa mtindo wa kifamilia. Katika kila nyumba wanakaa watoto wa umri tofauti na wanatunzwa na wazazi walezi, baba na mama wa kujitolea. Inafanyika kila jitihada ili kuwapatia mahitaji ya muhimu ikiwemo tiba, lishe, elimu na mazingira bora ya kiroho na ya kimwili ili tuishi kwa amani na furaha. Watoto watakaa katika kituo hiki kwa muda wote watakaojaliwa na Mungu au hadi watakapoweza kujitegemea. Ni wazi kwamba katika hali ya namna hii tuna changamoto nyingi na za aina mbalimbali zinazotukabili kila siku. Ndiyo sababu tumebuni miradi ya kuweza kufanya hata siku za usoni kijiji kiendelee kuwepo. Mradi wa kwanza ni bakery, ambayo pamoja na kutupatia mikate ya kila siku ni chanzo kidogo cha kuingiza mapato kwa kuuza mikate ya zaidi nje ya kijiji. Mradi mwingine ni shule zetu za primary na sekondari zinazoitwa Maria De Mattias. Hizi shule pamoja na kupatia nafasi ya kusoma, vile vile ni chanzo cha mapato. Karo za shule za watoto wengine wanaosoma katika shule zetu zinatusaidia kupata ruzuku kila mwezi kwa ajili ya kuendesha kituo chetu katika kupata mahitaji ya aina mbalimbali. Imebuniwa na shirika la masista waabuduo damu ya Yesu. Ujenzi wake ulianza mwaka 2001 na kufunguliwa rasmi tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2002. Tangu kijiji kianzishwe mwaka 2002 hadi leo hii mambo yanazidi kuwa makubwa zaidi. Mafanikio. Tulipoanza tulikuwa na watoto watatu tu, familia moja na nyumba moja, ile ambayo tulizawadiwa na Baba Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili. Sasa hivi watoto waliopo ni 145, 62 wakiwa ni wavulana na 83 wasichana kutoka Tanzania nzima, na wanaishi kwenye nyumba 13 kwa mtindo wa kifamilia. Katika kila nyumba wanakaa watoto wa umri tofauti na wanatunzwa na wazazi walezi, baba na mama wa kujitolea. Inafanyika kila jitihada ili kuwapatia mahitaji ya muhimu ikiwemo tiba, lishe, elimu na mazingira bora ya kiroho na ya kimwili ili tuishi kwa amani na furaha. Watoto watakaa katika kituo hiki kwa muda wote watakaojaliwa na Mungu au hadi watakapoweza kujitegemea. Ni wazi kwamba katika hali ya namna hii tuna changamoto nyingi na za aina mbalimbali zinazotukabili kila siku. Ndiyo sababu tumebuni miradi ya kuweza kufanya hata siku za usoni kijiji kiendelee kuwepo. Mradi wa kwanza ni bakery, ambayo pamoja na kutupatia mikate ya kila siku ni chanzo kidogo cha kuingiza mapato kwa kuuza mikate ya zaidi nje ya kijiji. Mradi mwingine ni shule zetu za primary na sekondari zinazoitwa Maria De Mattias. Hizi shule pamoja na kupatia nafasi ya kusoma, vile vile ni chanzo cha mapato.
Karo za shule za watoto wengine wanaosoma katika shule zetu zinatusaidia kupata ruzuku kila mwezi kwa ajili ya kuendesha kituo chetu katika kupata mahitaji ya aina mbalimbali.
Cha Matumaini. Lakini kikubwa zaidi kwa tukasema tuje, hawa watoto hawakuwaacha, walifanya exit plan. Ndio akajenga shule yao ile pale inaitwa Maria de Matas ile pale. Lengo ni wa hao orphanage. Wote wanasoma pale. Walisoma la kwanza, la saba, form 1, form 4, na hii ni moja ya shule Dodoma zinazofanya vizuri. Lakini wakaenda mbali zaidi, hawakuifanya tu kwa ajili ya watoto wao. Kwa hiyo hata watoto wa nje wazima walikuja kusoma hapa, na ni moja ya shule ina ufaulushi.
Serikali yetu sasa hivi tumeondoa wizara yetu wenyewe ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Hili Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ameliona na akaona kwamba wizara hii ina umuhimu wake. Na baada ya tushapewa kazi ya maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais anayataka, hatukusita, mara moja tumeanza ziara kuhakikisha kwamba watoto wa nchi hii wako salama, na tutaendelea na ziara yetu hizi kuhakikisha wazee wetu wako salama, kuhakikisha kwamba jamii nzima inatendewa haki ambazo serikali inataka. Tutapita mikoa yote, tumeanza mkoa wa Dodoma, na hili ni kwamba ni message kwa mikoa mingine. Kwa hivyo niwakumbushe tu maafisa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, tunapofanya kazi hii basi wahakikishe kwamba na walioko huko waanze hii kazi ambayo tunaifanya katika mkoa wa Dodoma. Tukisha kujipanga maafisa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, basi kazi hii ni nyepesi sana. Hapa tuwe imara, tuwe na msimamo, tuwe na moyo na tuwe na uzalendo. Uzalendo wetu ambao tunao sisi, basi tukifika kwa wafanyakazi wetu ambao wako ngazi za chini, tukiwaelimisha nguvu zetu huku juu tunavyokwenda, basi nahakikisha wizara hii itakuwa salama na itainuka na itaibuka, na Mheshimiwa Rais ataona maendeleo ya
Yetu hii kama mnavyosema nyinyi ni kijiji cha matumaini, na sisi ni ziara ya matumaini, ni safari ya matumaini kwenda kumwakilisha Mheshimiwa Rais kutafuta majibu ya changamoto zinazoihusu hii wizara ambao ameiunda, ametuamini tumsaidie. Inaitwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Na niseme maendeleo ya jamii hayawezi kutokea kama tutakuwa na watoto ambao hawako kwenye mfumo wa kuendelezwa. Ndiyo maana tumeanza na sehemu ya watoto, kwamba watoto wetu wa taifa hili ambao leo ni watoto, ni vijana na viongozi wa kesho, lazima wawe kwenye barabara ya maendeleo. Hatuwezi kuvumilia kuona tuna watoto tunapishana nao mtaani katika kipindi wanachotakiwa kuwa wawe shule, hawako shule. Katika kipindi wanachotakiwa wawe na wazazi wao nyumbani, hawako na wazazi wao. Katika kipindi wanachohitaji mapenzi ya baba na mama, ya kaka na dada, jirani, ndugu, marafiki, hawapati hiyo fursa. Ni changamoto kubwa inayoikabili nchi yetu. Tukirudi 2012 kwenye sensa ya watu na makazi, watoto milioni 2.5 sawa na 10% ya watoto wote wakati huo walikuwa hawaishi kwenye mazingira mazuri ya upendo kama huu, wako huko mtaani. Hasa unaweza ukaniambia leo hii wamefikia watoto wangapi? Lakini wakati changamoto hiyo ya mwaka 2012 ikianza, nashukuru kijiji cha Matumaini mlikuwa mmeshaanza kuifanyia kazi. Kwa hiyo tumekuja kujifunza na kutafuta majibu, tukafanye nini sisi kutokana na watu mbalimbali wenye mapenzi mema na nchi hii na watoto wa nchi hii ambavyo wamekuwa wakifanya, na sisi tuende tukafanye na kuboresha. Katika kuongea hayo, ndio Katibu Mkuu Dr. Zainab Chaula, yeye ndio yuko Dodoma miaka mingi, akasema tuendeni niwapeleke mkatafute na mkaone jinsi gani kijiji cha Matumaini kinafanya kazi nzuri ya kuleta majibu na matumaini kwa watoto. Kwa hiyo nakushukuru sana Dr. Chaula kwa kutuonyesha uwepo wa kijiji hiki cha Matumaini, na sisi safari yetu ya matumaini imepata tumaini jipya.